Mpenda haki, polisi mpenda haki, polisi mpenda haki, kutumikia taifa.
Ninawasihi muendelee kupambana na rushwa kwa nguvu zote, vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto, dawa za kulevya, ajali za barabarani, kuheshimu haki za binadamu, kuacha tabia ya kutoa lugha chafu za kejeli, kuacha tabia ya ucheleweshaji upelelezi wa kesi na kuacha tabia ya kubambikiza watu kesi kwa kila hatua wakati wa kutekeleza majukumu yenu ya kulinda maisha ya watu na mali zao.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa AlFatah TV Online pekee.
Hujambo mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha Polisi Wetu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kupitia kipindi cha Polisi Wetu huwa unapata taaluma mbalimbali kutoka Jeshi la Polisi hapa visiwani Zanzibar, na kupitia AlFatah TV Online unapata kujua majukumu ya Jeshi la Polisi na shughuli za Jeshi la Polisi. Na utafahamu mtazamaji, zimebakia siku chache tuelekee kwenye tarehe 29, tarehe ambayo tunatarajiwa nchini Tanzania kutakuwa kuna zoezi la upigaji wa kura, na kama tunavyojua masuala ya uchaguzi, pia Jeshi la Polisi linawajibika sehemu kubwa kuhakikisha linaweza kusimamia amani na utulivu katika nchi. Hivyo leo tunaye Daniel Shila, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi hapa visiwani Zanzibar, na tutakuwa tukizungumzia zaidi umuhimu wa amani kipindi cha uchaguzi. Kamanda, habari ya asubuhi.
Ni njema sana, ni njema sana. Nashukuru kwa kuta El Fatah mara nyingine.
Vipi hali yako?
Hali yangu ni nzuri kabisa.
Naam.
Niko tayari kuongea na Watanzania na Wazanzibari wenzangu.
Naam. Asante sana. Tunapata faraja pia uwepo wako hapa na hasa kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini kabla hatujazungumza mengi, hali ya mkoa wako hasa wa Kusini, hali ikoje?
Kwa kweli hali ya mkoa wa Kusini Unguja ni shwari kabisa. Ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao mbalimbali za kujiletea riziki katika hali ya utulivu, hakuna matishio ya kiusalama.
Ndio.
Na kama ujuavyo kule sisi tuko kwenye ukanda wa utalii, shughuli za utalii zinaendelea vizuri,
Naam. Naam.
tunaendelea, lakini wakati huo huo shughuli za kampeni, kampeni za uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika wiki ijayo nazo zinaendelea vizuri sana.
Sawa sawa. Tuzungumzie sasa kwenye swala zima ambalo ndio sababu wewe kuwepo hapa, umuhimu wa amani kuelekea katika uchaguzi mkuu. Nini hasa ungependa kuiambia jamii?
Mimi napenda kuiambia jamii mambo kadhaa yanayohusu swala la amani.
Naam.
Unajua swala la amani mtu mwingine anaweza asilielewe vizuri kwa sababu tayari yuko katikati ya dimbwi lile la amani.
Amani. Naam.
Kwa hiyo anakuwa anaweza tu akaongea chochote, akafanya chochote, kwa sababu hakuwahi kupata uzoefu wa kukosekana kwa hiyo amani. Kwa hiyo hii swala la amani ni muhimu sana. Nimeona nizungumze na Watanzania, nizungumze na Wazanzibari wenzangu, nizungumze na Wanakusini Unguja juu ya swala la amani na umuhimu wake na jinsi ambavyo tukiichezea tukaiharibu itatugharimu kiasi gani, na aidha kuirudisha tena amani, lakini pia katika maisha ya kawaida. Ndugu mtangazaji, kama unavyojua kwamba nchi nzima tunajiandaa sasa kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu, lakini pia kwa Zanzibar tuna kura ya mapema itakayofanyika tarehe 28 Oktoba, wiki ijayo. Na watu wanaweza kuwa wanasema mengi, wanaongea mengi, kila mtu, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuongea.
Naam.
Lakini sisi kama jeshi la polisi, hitaji letu kubwa na dhamana yetu kubwa ni kuona kwamba mchakato huu wote uishe salama ili maisha mengine yaendelee Na kuna msemo ambao ni maarufu sana wanaotumia watu wengi, wanasema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Hayo maisha baada ya uchaguzi, mtu mwingine anaweza akawa anasema tu kwa wepesi. Lakini lazima uangalie sasa hayo maisha ya baada ya uchaguzi ni yepi? Ni maisha ya kukimbia na mabegi kichwani, kutafuta mahali pa kwenda kujihifadhi? Ni maisha ya kwamba shughuli zetu kama Zanzibar hapa yani zinasimama. Tunaanza kukimbia huku na huku, tunaangalia kwamba hali imechafuka. Ndio maisha ya baada ya uchaguzi. Sisi tunaelewa kwamba maisha baada ya uchaguzi tunayoyahitaji na ni hitaji la kila Mzanzibari ni utulivu, ili hizi shughuli tunazozifanya ziendelee kama kawaida, lakini pia kwa kuziboresha zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeshaweka uongozi. Nchi yote ikishakosa uongozi, hakuna kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea kabisa. Na mifano mingi tunayo. Mifano tunayo sehemu ambako aidha kumekuwa na serikali za mpito au hakuna serikali. Majeshi tunayaona wanapita mitaani na minyororo ya risasi tu, wamevaa minyororo ya risasi. Watu wanakimbia hovyo hovyo, huyu anaenda huko hata hajui anakoelekea. Mtu hakumbuki kwamba ana mke, ana mtoto, hajui mtoto wake yuko wapi, hajui mzazi wake yuko wapi. Tuna wazazi wengine hata kukimbia hataweza. Lakini haya yanatokana na utashi wa watu wachache tu kuweka rehani dhamana, yani hali ya usalama katika nchi. Na wengine ni wazoefu, baada tu ya machafuko hayo wana uwezo wa kukimbia hata nje ya nchi. Lakini Rashidi, wazazi wako wataweza kwenda wapi pakichafuka? Wazanzibari hawa unaoona ambao tulio wengi ndio hapa ndio nyumbani, utaenda wapi pakichafuka? Kwa hiyo leo mimi nimekuja tuongee nao, tuambizane juu ya umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunaweka utulivu na amani.
No.
Na hili zoezi kwa hapa tulipofikia limebakia ni wiki moja tu, litakuwa limeisha kabisa. Kwa hiyo napongeza kwamba tumekuwa na maelewano na masikilizano, tumekuwa na amani kwa kipindi hiki chote, na hii wiki iliyobaki ndio kilele chenyewe cha shughuli yetu. Tumalize vizuri, tuwachague viongozi tunaowapenda ili wapate fursa ya kutuletea tena maendeleo. Yeah.
Na kamanda, uzoefu ambao tulionao katika chaguzi mbalimbali ambazo zimepita, kipindi kama hiki huko nyuma nasikia tayari watu baadhi wengine wanalia wameumizwa, wengine wamepata hili na lile, lakini mpaka sasa tunaona nchi iko shwari, utulivu, kampeni zinakwenda kabisa, hakuna mivutano ya hapa na pale. Nini siri ya hili, au ni fuara ya Dr. Samia Suluhu Hassan?
Ni kama umenitangulia kusema, unajua tunapoongea na hawa viongozi wetu wakuu, nikiwa na maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, unapomtizama usoni wakati anaongea, unapomtizama usoni unaiona dhamira ya moyo wake. Anapoongea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ukimwangalia usoni unakiona kile anachokiwaza kwenye moyo wake. Hawa viongozi wote wawili, na ni dhamira ya serikali zao hizi mbili kuona kwamba wananchi wanakuwa wamoja, wananchi hawajutii kuwa kwenye serikali hizi mbili, wananchi wanajisikia wako nyumbani kwao, wananchi wanaacha manunguniko yanayotokana na uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato wa kisheria ambao kila jambo limepangwa vizuri tu na linatakiwa lifuatwe hivyo, watu tumalize hii kazi bila mtu kujutia, bila mtu kulia, bila mtu kukimbia biashara yake. Watu wengine wanajua wanaweza kakimbia biashara, anaenda kujificha labda Dar es Salaam au wapi, ili angalau ili zoezi lipite kwanza. Lakini hawa viongozi wawili hawa, utashi wao mkubwa ni kuona kwamba amani, amani, amani inadumishwa kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi, ili serikali itakayoshinda iingie madarakani pia kwa amani, na wananchi shughuli zao badala ya kurudi nyuma, badala ya kudhoofika, zipande juu, ziboreshwe.
Kwa sababu unaweza kujua, kwa mfano, kama unapofanya vurugu, hata kile kidogo ulicho nacho unakibomoa kwanza, si ndio?
No.
Lakini hatuna sababu ya kukibomoa. Huna sababu ya kuikimbia biashara yako, huna sababu ya kukimbia shughuli zako, alafu ukirudi tena unaanza moja. Hapana. Tunataka pale ulipofikia sasa hivi uende juu zaidi. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunayo dhamana ya kutafsiri dhamira ya viongozi wetu wakuu, na tunajiona sisi ni lazima tuwahakikishie wananchi tunakoelekea kwamba sisi tumenuia, tumekamia kuendesha zoezi hili la uchaguzi kistaarabu sana, ili wananchi, kila mwananchi afurahi, kila mtu aenjoy kukaa kwenye nchi yake, kila mtu ajione kwamba ametendewa haki kipindi, kwa sababu ujue uchaguzi ni swala la kikatiba. Sasa hii swala la kikatiba lisije likaleta kero. Sisi tumejipanga vizuri. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amejipanga vizuri. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amejipanga vizuri. Na sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri. Tunaongezea mtu wa nne sasa ambao ni wananchi, na wenyewe wajipange vizuri, twende pamoja.
Kuna baadhi ya kauli tumekuwa tunazisikia kwa baadhi ya wananchi na wakati mwingine kwenye viriri vya siasa. Kunasibisha jeshi la polisi katika ushindi wa chama tawala. Nini ungependa kuzungumzia juu ya jambo kama hilo?
Ya uchaguzi hauratibiwi na jeshi la polisi. Uchaguzi unaratibiwa na tume za uchaguzi. Ziko tume mbili.
Naam.
Kuna tume huru ya uchaguzi ambayo inasimamia majukumu yote ya uchaguzi kwa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna tume ya uchaguzi ya Zanzibar maarufu kama ZEC, inasimamia swala la uchaguzi kwa serikali ya Zanzibar.
Naam.
Sisi jeshi la polisi hatuna fursa ya kwenda kusema kichague Chama cha Mapinduzi, kichague chama cha ACT ama kichague chama cha Umma. Jeshi la polisi hatuna nafasi ya kuongea hayo. Na nadhani Watanzania wote wanaweza kawa mashahidi, hatujawahi kupanda kwenye jukwaa lolote kupigania ushindi wa chama fulani. Lakini iko hivi, na ni swala tu ambalo ni uelewa wa kawaida.
Naam.
Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndio chenye serikali. Kwa hiyo vyombo vyote vya ulinzi ni watumishi ndani ya serikali ambayo imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kutenganisha Chama cha Mapinduzi na serikali yake kinadharia inawezekana, lakini practically haiwezekani, kwa sababu tayari Chama cha Mapinduzi kina ilani ya 2020-2025 inatekeleza. Miongoni mwa majukumu ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotekelezwa ni component ya usalama ambayo sisi tunatekeleza kwenye kile kipengele cha usalama. Ndio mkataba ambao Chama cha Mapinduzi kiliwekeana na wananchi mwaka 2020. Kwa hiyo isipotekeleza itakuwa imevunja mkataba na wananchi. Kwa hiyo kulikuwa na component ya usalama, kulikuwa na kipengele kile cha usalama ambacho kinatekelezwa na vyombo vya usalama. Kwa hiyo sasa mtu mwenye upeo wake wa chini sana anaweza akaona kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa sababu kuna jeshi la polisi. Hapana. Jeshi la polisi limetoa ulinzi mpaka mabodyguard kwa wagombea wote wa vyama vyote. Jeshi la polisi linasimamia kampeni zote. Tena mimi nikitaka kutengeneza story ya kuchekesha kidogo, sehemu zingine unakuta chama kina wagombea 30, lakini sisi tumepeleka askari karibu 100 kuhakikisha hata hao 30 wanafanya nini?
No. Wanapata ulinzi.
Wanalindwa, ili kama yumkini Mungu akiwajalia washinde. Lakini ukweli unabakia kwamba ni ukweli. Chama cha Mapinduzi ndio kipo serikalini kwa sasa. Sasa huwezi kufika mahali mtoto kamfukuza baba yako kwamba yani mimi sikutaki baba, nataka kuwa huru. Ndio utakuwa huru, lakini yule ataendelea kuwa baba. Kwa hiyo mimi naona kama sisi ni sehemu ndogo tu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 iliahidi mambo mengi yakiwepo mambo ya usalama. Kwa hiyo sisi tunatekeleza kile kipande sasa.
Sasa kamanda, hiyo sehemu ndogo haikupeni nafasi ya kuwa na upendeleo kwa Chama cha Mapinduzi?
Sisi inatupa nafasi ya kuwapendelea wananchi wote, kwa sababu swala la usalama halihitajiki na Chama cha Mapinduzi peke yake.
Sahihi.
Swala la usalama hata wewe unahitaji. Kwa hiyo nikikulinda utasema nimekipendelea Chama cha Mapinduzi, ingawa nitakuwa nimetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, aliyenufaika ni wewe.
Cha Mapinduzi. Naam, sahihi.
Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inayohusiana na usalama inawanufaisha watu wote, wakiwepo wa vyama vingine ambavyo sio CCM.
Mm.
Kwa hiyo CCM imetengeneza mazingira ya kuvinufaisha hata vyama vingine kupitia utekelezaji wa ilani yake, ambapo ikiwepo component ya usalama.
Mm.
Na si usalama tu, Chama cha Mapinduzi pia kilikuwa kina mambo kinafanya kwenye afya, kwenye elimu.
Mm.
Sasa kwenye elimu kuna shule za CCM? Hakuna shule za CCM. Shule zilizopo ni za serikali na watu wote wanasoma bila kujali vyama vyao. Kwa hiyo hata hao askari polisi ni kweli wako kwenye serikali ya CCM, lakini wanaonufaika na usalama ni wote bila kujali vyama vyao, bila kujali dini zao, bila kujali makabila, mpaka wageni wa kutoka nje tunawalinda.
Mm.
Kule kule kwangu kule Paje kule nawalinda wazungu wale, hata wako kwenye chama chochote cha Tanzania, lakini ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. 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 Naam. Naam.
Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao haupashwi kukwepeshwa.
Mm.
Watu wanatakiwa walielewe hilo kwamba yani wanufaika wa polisi ni wote.
Sawa. Mm.
Labda kesho atazuka mtu mwingine wa CCM akasema tumewaona polisi mnalinda mkutano wa CUF, kwa hiyo mnataka CUF washinde? Jibu, sisi tunalinda usalama, au sio?
Mm.
Sera watabaki nazo wao kuzinadi kwa wananchi wawaelewe.
Naam. Mm. Naam.
Sisi tutakaa pale tunalinda ili wasirushiwe mawe, wasizomewe, wasipigwe, waweze kueleza yale walionayo kwa wananchi.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku wananchi watachagua ni chama gani watakipigia kura.
Mm. Pia kipindi kama hiki tunajua Zanzibar ni mji wa kitalii. Kipindi kama hiki tumeona kwa miaka ya nyuma wageni watalii wanaondoka. Kwa sasa tathmini ikoje? Maana nchi imetulia.
Tathmini, kampeni za uchaguzi hazijaathiri shughuli za utalii.
Mm.
Kampeni za uchaguzi hazijaathiri kabisa shughuli za utalii, isipokuwa utalii una misimu yake.
Mm.
Kwa Zanzibar kuna misimu miwili ya kima cha juu tunaita high tourism season, lakini kuna vipindi tena viwili vya low season. Kwa hiyo watalii huwa wana misimu yao ya kuja Zanzibar kutokana na hali ya hewa hapa nchini na kule wanakotoka wao.
Mm.
Kwa hiyo hapa mimi ninavyojua kwamba msimu wa juu wa utalii unaanza Agosti, Septemba unaisha. Kwa hiyo Oktoba inakuwa imeanza low season. Kwa hiyo ni coincidence kwamba uchaguzi ni Oktoba na low season ni Oktoba.
Mm.
Lakini hata hivyo wapo wengine ambao bado wapo, sio kwamba tukisema low season kwamba wanaondoka wote, wapo.
Mm.
Ila interesting thing, kwa sababu mimi kwa nafasi yangu nakuwa nasindikiza pia wagombea hawa wanapokwenda kwenye kampeni zao, hasa wa ngazi ya urais. Kwa hiyo mimi nakuwa gari ya mbele. Yaani naona wazungu wengi wanafurahia sana tunavyofanya shughuli zile, unakuta wanawapiga picha.
Mm.
Unajua indicator tu kwamba na wenyewe hawaoni shida, hawaoni vurugu.
Mm. Ndio.
Kungekuwa na vurugu wangekuwa na nafasi gani kukaa na vikamera vyao wanatupiga piga picha pale, tukipita wanatushangilia, wengine wanaiga maneno ya Kiswahili na nini.
Mm. Mm. Mm.
Tafsiri yake ni kwamba amani ipo ya kutosha, haijaathiri utalii isipokuwa msimu wa utalii Oktoba, Novemba huwa unashuka.
Mm.
Kwa Zanzibar unakuwa uko low season. Tunategemea wageni wataanza kuingia tena Disemba, Novemba mwishoni kwenda Disemba ambayo ni mwisho wa mwaka, watu wanakuja kula bata. Januari ile kama vacation zile za mwanzo wa mwaka, na baadaye Februari itakuwa tena low season, wanaondoka.
Ndio.
Yeah.
Kwa mwananchi wa kawaida vipi anaweza kutambua viashiria vya uvunjifu wa amani na anataka kuchukua hatua gani?
Yeah. Hapo sasa ndio mahala penyewe kabisa umenikuna. Yaani wananchi kutambua hapa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani ni rahisi. Kuna kauli zimekuwa zikitoka sasa hivi. Wengine wanasema watakinukisha, wengine wanasema wataandamana, wengine wanasema hakutakuwa na uchaguzi tarehe hiyo. Hizo ni kauli za uchochezi, kauli ambazo zinamsababisha mtu mwingine sasa ni anakosa ni nini kinachotakiwa kufanyika, anahofia kwamba siku hiyo labda akitoka kutakuwa na vurugu. Ndio maana nimekuja niwaambie kwamba siku hiyo hapatakuwa na vurugu, patakuwa shwari, patakuwa tulivu.
Patakuwa salama, na sisi kama jeshi la polisi tutasimamia kuona kwamba watu wanakuwa salama. Ila wakiona hivyo vimaneno vya hovyo hovyo hivyo vya uchokozi uchokozi hivyo, watujulishe sisi, ndio wajibu wao. Ndio maana nimesema tunaongezea mtu wa nne kwenye hili zoezi la kusimamia amani. Watujulishe ili tuweze kudhibiti kwa pamoja mapema sana na tuvushe hili zoezi likiwa shwari. Kwa hiyo mtu yeyote anatoa maneno ya vitisho kwenye mitandao, kwenye vijiwe, kwenye mikutano, mjue huyo anataka kuijeruhi amani yetu. Toeni taarifa mapema, jeshi la polisi liko pamoja na wananchi ili tuweze kuwasaidia wananchi waweze kufurahia siku yao ya tarehe 29, wafanye zoezi lao la kikatiba kwa utulivu.
Tarehe 29 pamoja kuwa na tukio muhimu sana, lakini kama ulivyosema kupitia mitandao ya kijamii tumeona watu mbalimbali wakihamasisha maandamano tarehe 29. Juu ya hili ungependa kuambia nini wananchi, na jeshi la polisi limejipanga vipi sasa iwapo watayafanya hayo maandamano? Mtambaini vipi kuwa huyu ni mpiga kura na kwenda kupiga kura na hahusiki na maandamano, ili kuwatoa wananchi hofu, wasio na hofu wakashinda kwenda kufanya haki yao ya kikatiba?
Zoezi la kupiga kura limeratibiwa vizuri sana na kuna vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo hatutegemei maandamano, na wala siku hiyo ya kupiga kura sio siku ya kampeni. Kwa hiyo hata kampeni hazitakuwepo. Kwa hiyo mtu mwingine analolianzisha la barabarani, ina maana yule ni mchokozi. Yule sisi tutalia naye, kwa sababu tunataka wananchi wetu wasipate shida. Tunataka wananchi wetu wawe na utulivu. Tunataka wananchi wetu wafanye ile zoezi la kupiga kura bila bugudha. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tumejipanga. Mtu yeyote ambaye anatubip tunampigia, na simu zetu ziko full charge. Tumejiandaa, tuna vifaa vya kutosha. Wananchi watembee kifua mbele siku hiyo, jeshi lao liko vizuri. Na wananchi, napenda mimi muelewe kwamba hili jeshi la polisi ni la kwenu kama silaha yako. Jeshi la polisi ni silaha yako mwananchi. Ni jeshi imara, ni jeshi lenye uweledi linaloweza kushirikiana na wananchi wake kubaini viashiria vya uvunjifu wa amani na kuvidhibiti katika hatua za awali bila kuleta madhara kwa watu ambao wanataka kufanya shughuli yao ya maana kama hii ya uchaguzi. Kwa hiyo wananchi, nawahakikishia kwamba jeshi la polisi liko vizuri, tumejipanga, mtatuona na tutakuwa pamoja na nyie, tutawasindikiza mpige kura zenu vizuri, mtoke mwende nyumbani vizuri bila kuguswa na mtu yeyote. Hasa yule anayetaka kuwagusa wananchi wetu, yule anayetaka kuthubutu kuwagusa wananchi wetu, yule tutapambana naye. Lakini naamini kwa kauli hii, kwa sababu sio swala la kuviziana, kwa kauli hii wamenielewa kwamba siku hiyo tunataka amani tu. Mtu mwingine anataka kuvuruga amani yule, ina maana yule anatengeneza ya kwake hayo. Hayo ana buku ya kwake, ana ya buku ya kwake. Lakini wananchi, najua mko pamoja na jeshi lenu la polisi kwa sababu ni la kwenu, ni jeshi la kwenu. Kwa hiyo tutafanya vizuri sana kwa kushirikiana na nyie. Na nyie mtusaidie. Mkiona mtu analeta chokochoko kule pembeni, tunongoneze haraka tuweze kuiondoa hiyo chokochoko mapema, ili wananchi walio wengi waweze kufurahia siku yao ya kupiga kura.
Na unaona sasa kuwa huu utakuwa ni uchaguzi wa kihistoria ambao utasimamiwa na jeshi la polisi katika aina ambayo hatujawahi kushuhudia, au unaonaje?
Sisi jeshi la polisi tunaweka rekodi. Tunaleta aina ya uchaguzi ambao haukuwahi kutokea. Hii itakuwa ni historia yake, utakuwa ni wa aina yake ambao una utulivu, una amani na kila mtu atafurahia hili zoezi la kupiga kura. Na sisi ni shauku yetu kwamba tukitekeleza haya vizuri, tutakuwa tumetimiza adhima ya viongozi wetu ambao ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni amiri jeshi mkuu.
Naam.
Lakini tutakuwa tumetimiza shauku ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Hawa watu ukiwaangalia hata usoni wanapoongea hawataki wananchi wanyanyasike hata dakika moja.
Kamanda, nikushukuru, lakini kwa kutamatisha mazungumzo yangu, ungependa kuambia nini watu wa mkoa wa Kusini Unguja?
Mimi niwaambie watu wa mkoa wa Kusini Unguja na Wazanzibari wote, mikoa yote mitano na Tanzania, kwamba uchaguzi bila vurugu inawezekana.
Ni utashi tu na makubaliano baina ya sisi jeshi la polisi na wananchi wetu, na tunaamini kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa kihistoria, utakuwa ni wa pekee sana.
Kamanda, nakushukuru sana na tunakutakieni majukumu mema, tukiamini kuwa tutashuhudia uchaguzi wa historia mara hii mkiwa umetusimamia vizuri.
Nakushukuru sana. Mkae mkao wa kula. Nashukuru sana, nashukuru kwa kupata nafasi Al Fatah, na niko tayari mkiniita tena mara nyingine.
Asante sana. Asante. Asante, tukushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka umeweza kupata nasaha nzuri kutoka kwa kamishna msaidizi mwandamizi Daniel Shila ambaye pia ni kamanda wa mkoa wa Kusini Unguja. Na matumaini yangu umefahamu vizuri, na tulikuwa tukizungumzia umuhimu wa amani katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Kila mmoja ana wajibu wa kuweza kuitunza amani. Hivyo ni kuombe mtazamaji na mwananchi popote ulipo kuweza kuitunza amani ili tuendelee kunufaika na tunu hii ya amani tulionayo. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, usikose kuwa nasi tena wiki ijayo panapo majaliwa. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.